Ni kweli unapitia changamoto kwenye maisha, lakini Mungu amesema kwamba hatauacha mguu wako usogezwe. Ni kweli unapitia vikwazo kwenye maisha, lakini Mungu ameshasema kwamba atakutangilia kila uendako na atakuagizia malaika wake wakulinde. Maisha ya hapa duniani lazima urudi kwenye maandiko, yanasema nini na yanatabiri nini juu ya maisha yako. Kila neno linalofaa kwa mafundisho ya Mungu ni jema na litakuokoa. Unapoanza leo kumwamini Mungu katika neno lake, utaaminika kila mahali utakapokwenda. Ili uweze kuaminika kazini, kwenye biashara, kwenye huduma, lazima kwanza umwamini Mungu. Watu wale ambao wamekuwa ni waaminifu mbele ya Mungu wamekupata uaminifu mkubwa mbele ya watu wa dunia. Unapohitaji kufika mbali, kuwa mtu mkuu ambaye atavutia vitu vikubwa vya thamani kwenye maisha, lazima ujue mahesabu na kanuni kwamba kumjua Mungu ni chanzo cha maarifa, kumjua Mungu ni chanzo cha mafanikio, kumjua Mungu ni chanzo cha kustawi, kuwa nyota katika jina la Yesu Kristo. Ni kweli kwa sasa unapitia maumivu, lakini hayo umeyapata bure. Leo ukianza kujitoa, kutokuwa na maswali, kutokuwa na mashaka, kutokuwa na hofu, kutokuwa na ile roho ya kujikataa na kujihukumu, na kupa uhakika Mungu ataanza kuonekana mbele ya macho yako. Watu wengi tunaomba, tunakesha, tunafunga, tunafanya kila kitu, hatupati matokeo kwa sababu akili yetu haiendani na kile tunachokisema, tunachokizungumza na tunachomwambia Mungu. Tunamwambia Mungu tunahitaji uponyaji, lakini moyoni mwetu tuna shaka. Lakini kumbuka, Petro akaambiwa toka basi tembea juu ya maji, akatembea vizuri tu, lakini moyo wake ulipoona shaka akaanza kuzama. Kwa hiyo kumbe safari yako ya hapa duniani inawezekana uanze vizuri tu, ulipotamka maneno ukawa na imani ukamwamini Mungu, lakini hapa katikati ukiona upepo, ukiona vikwazo, ukiona majaribu, ukiona chochote kile, ndugu amekutukana au mashambulizi umepata, unaanza kuogopa na kuhofia kwamba oh my God, naenda kuzama. Unapoanza kujenga hofu na mashaka, hapo ndipo unajitenga na Mungu. Leo nataka nikupe siri ya kutengeneza ile bond relationship with God, ni kutokuwa na hofu na mashaka, na hiyo ndo imani itakayoangusha adui yeyote au ngome yoyote inayotaka usifanikiwe. Wewe umeumbika kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.